Mandhari mazuri ni moja kati ya kitu kinachovutia mtu kufika sehemu na kujipatia huduma mbalimbali. Na hapa ni pamoja kati ya hoteli jijini Dar es Salaam ikiwa na mandhari ya kuvutia. Lakini hoteli hii mbali na kutoa huduma kwa wageni wa mara kwa mara, iko maalum kabisa kwa ajili ya kutoa huduma kwa wageni wanaohudhuria mkutano utakaokutanisha wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Na tumezungumza nao, wametufahamisha wao wamejipanga kwa ajili ya malazi bora pamoja na chakula ambacho watahakikisha wageni hawa wanavyoondoka Tanzania wanaondoka wakiwa wamejifunza tamaduni hususan za chakula na michezo mbalimbali ya nchi hii ili kuweza kusimulia huko kwao na pengine mara nyingine kurejea hapa nyumbani.
Kwetu hii sio tu ni fursa ya kidiplomasia kwa Tanzania kuonyesha vitu vyake, kuonyesha nafasi yake katika jumuiya hii, kuonyesha miradi tunayofanya, kukuza ushirikiano zaidi kwenye eneo la viwanda. Kama ambavyo mmeona tupo kwenye wiki ya viwanda ya SADC. Pia ni fursa kwa Tanzania kiutalii na kibiashara. Wageni waliokuja kwenye SADC ni wengi, lakini pia katika kipindi hiki cha mwaka mmoja ambapo Tanzania itakuwa mwenyeji wa SADC itafanyika mikutano na matamasha mbalimbali zaidi ya 39. Kwa hiyo maana yake hiyo ni pesa imeingia nchini, ni biashara imeingia nchini. Watoa huduma wetu kama hawa Serena Hotel hapa tuko hapa leo hii watapata wageni, watawahudumia. Sekta ya utalii inakuwa imefaidika kwa namna moja ama nyingine. Na kama nchi kwa kweli tunapaswa katika kipindi hiki tuwekeze zaidi katika eneo la utalii wa mikutano, sio tu utalii wa nature ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu. Utalii wa nature nikimaanisha utalii wa kama mlima Kilimanjaro kwa maana landscape, Udzungwa, ama utalii wa nature kama vile hifadhi za taifa, mbuga za mapori ya akiba kama Selous, hifadhi za taifa kama Ruaha, Serengeti, Ngorongoro na vitu vingine. Kwa hiyo hii ni eneo jipya ambalo tumekusudia katika awamu ya 5 kuwekeza nguvu zetu kubwa zaidi katika kujitangaza. Na mkakati wetu kama serikali kwa sasa tunakamilisha design, usanifu wa mradi mkubwa wa kujenga ukumbi wa mikutano hapa katika jiji la Dar es Salaam ambao tunakusudia utachukua watu kwa wakati mmoja zaidi ya 4,000. Kwa hivyo kuna eneo maalum ambalo tunafanya designing katika fukwe ya Kigamboni ambapo tutatengeneza kituo cha utamaduni, tutatengeneza kituo cha mikutano na tutaunganisha utalii wa fukwe kwa maana ya kujenga hoteli ambazo zitakuwa ziko kwenye ufukwe wa bahari ya Hindi kwa upande wa Kigamboni pamoja na visiwa vilivyopo kwenye bahari ya Hindi. Nafikiri ukiwa kwa Kigamboni unaona visiwa vya Bongoyo, visiwa vya Mbudya, Sinda viko kwenye bahari ya Hindi, lakini pia tutaunganisha na hifadhi ya taifa ya Saadani. Tutaweka na dock, tutaweka bandari ambapo boti, luxury boats, boti za watalii, vivuko itakuwa vina shuttle between hapo Kigamboni, Saadani, Bagamoyo na visiwa hivyo ambavyo nimevisema, lakini pia na slipway. Kwa hiyo ni miradi ambayo tunakusudia kuifanya. Kwa hiyo tutaunganisha utalii wa fukwe pamoja na utalii wa mikutano, kwa sababu tunajenga kituo kimoja kikubwa ambacho kitakuwa kinatoa hizo fursa zote, na pamoja na hicho kituo cha utamaduni ambapo tutauza bidhaa za jadi, lakini pia kutakuwa kuna burudani ya ngoma za asili. Na sambamba katika mkakati mpana pia tunawekeza kwenye utalii wa meli, we call it cruise ship tourism, ambapo tayari tumehuisha wanachama wetu kwenye chama cha kuleta meli. Nafikiri unafahamu zile meli za watalii ambazo huwa zinakuja. Lengo letu kwa kweli ni ku diversify, kuongeza wigo wa vivutio, wigo wa shughuli ambazo watalii wanakuja kufanya, lakini pia kutanua wigo wa kijiografia, kwamba utalii usiwe sehemu moja. Kwa sasa hivi kwa zaidi ya 80% utalii upo kanda ya kaskazini. Sasa tunavyozidi kuongeza hizi fursa, pia kanda nyingine zitafaidika. Kwa mfano, tuna fukwe yenye zaidi ya urefu wa kilomita 1400, lakini hatujazitumia ipasavyo kiuchumi. Kwa hivyo ni asset ya nchi, ni mali asili ya nchi, lakini hatujaitumia vizuri kiuchumi. Kwa hiyo tunataka tuondoke huko kwa kufanya jitihada za makusudi za uwekezaji, na tutaanza kuwekeza wenyewe kama serikali, lakini pia tutashirikisha wadau kutoka sekta binafsi ili utalii huu pia ukue.